Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii Kuna Nini News. Leo ni Jumamosi ya tarehe Oktoba 5 mwaka wa 2024. Nini tunakuandalia muda huu mchana mwa siku ya Jumamosi? Zaidi ya watu 200 takriban 300 wakawe wamepoteza maisha kwenye ajali ya mashua iliyotokea Alhamisi ya tarehe Oktoba 3 mwaka wa 2024 huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hiyo ni kupitia ajali ya mashua aina ya MV Merdi apatao saa 4 kabla ya azuhuri, ikiwa kwenye safari ya apatao kumrazi, ikiwa kwenye masafa ya apatao mita 700 pekee na bandari ndogo ya Kituku. Idadi hiyo imetokea wapi? Wakati duru za naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini ziliweza kudokeza takriban watu wapatao 23, licha ya kuwa ilikuwa ni idadi ya muda. Ninaye kuandalia matangazo ya mchana mwa leo siku ya Jumamosi si mwingine bali ni mimi wako Mseke Dide, ninayekutakia usikivu mwema. Andamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Bila ya kwenda mbali, tusikilize moja kwa moja kwa makini jamaa huyu aliyewapoteza zaidi ya watu 20 waliokuwa ndani ya mashua yenyewe, na alipoteza watu kabisa wa karibu. Aha, akihojiwa na vyombo vya habari vya mahali, naye aliongea kwa masikitiko makubwa kwa namna hii.
Yaani tunaregretter kuona kama ba autorités yetu waanza kusema vitu vyenye bakuverifie. Sisi tunasema kama watu wiko wengi, sababu kwa kusema kweli bateau ilipeleka watu zaidi ya 500, zaidi ya 500 personnes ndio walipelekewa mwile bateau. Na wakati bateau inapeleka, inakuwa bateau mbili inabeba watu mara mingi, lakini kwa hiyo turi bateau moja ndio ilikuwa. Hao watu wote walikuja kutoka Numbi, kutoka Kalundu, kutoka pale Minova, Bweremana, Kishinji, Mulala, Bwisha, wote waliteremka pale kuingia mbateau. Unaweza kufikiria kwenye zaidi ya watu 500 naingia ndani ya bateau, kisha banazama, kunapatikana watu kama 50 na ngapi ndio wanaokolewa, na wengine wengi, wengine wote ndasema beko ndani ya maji mpaka sasa, sababu bateau haikumwanga watu, lakini bateau ilizika watu ndani ya maji na wote wangali ndani ya maji. Tunasema zaidi ya watu 400, zaidi ya watu 400 biko ndani ya maji na wamekufa wote. Yaani ile habari ambayo ilisemea kwamba watu 23, watu, huyo ni mtu wa uongo sana, na tena ametulisha sisi tena zaidi na zaidi. Tunalia tena kwa ajili ya yule mtu, sababu ni mtu mwenyewe anapaswa kuitwa ajustifie ile 23 alisema kama njoo ilizama, alitosha wapi? Si njoo wenye watu. Mimi pekee pekee kwanza binafsi nina watu 27 ndani ya maji, watu 27 ndani ya jamaa kipekee pekee tu, bila kuangalia mgini, bila kuangalia nyingine ngambo na ngambo. Sasa 23 nasema kama tuna hukumu hiyo jambo la uongo sana. Watu ni wengi zaidi ya 400 bangali ndani ya maji, ndani ya maji. Na tunasema kwamba huyu mwalisema ile vitu ni vitu yake, ni mamontage zake, ni kudanganya watu. Sie njo benye watu. Mimi narudi tena kusema kama mimi mwenyewe niko na watu 27 ndani ya maji nimehesabia. Hasa anasema 13 na tunachoka. Maki wangu tu alisema tatu watu baine. Ni muongo ule mtu.
Utuambie nini serikali ifanye leo?
Tunataka kusema na serikali yetu, sababu mpaka sasa tunakutana kwamba serikali imetuachilia. Mpaka sasa tunasema. Sababu tangu jana saa 4 mpaka sasa tunafika tena saa 4 hatuoni serikali hata mmoja anafika hapa. Tuko tu si wenyewe tunalia machozi, wengine wanazimia, wengine vitu mingi mingi sana. Ye tunaomba kwa serikali ijitahidi. Ni droit yetu sisi kama vile raia. Tunaomba watafute mécanisme yote iwezekanavyo. Kitu ya kwanza watoshe kwanza ile bateau ndani ya maji tupate mili zetu. Kitu ya pili, wale watu waende wazikwe makwao. Makwao. Hata sema kama wakamate watu waebe kama wapi waebe wapi, hapana. Tunaomba wale watu baende bazikwe ba Minova kule Minova, ba wapi kule, kila watu bazikwe kwa nafasi yao. Kitu ya tatu, tunahitaji kwa haraka iwezekanavyo, kwa haraka tunasema barabara ya Minova Goma ifunguliwe, ile barabara ifunguliwe. Yani kama government itashindwa kuifungula, sisi raia wenyewe, si tunatoona hapa, tutatembea mwale barabara na tutajifungulia hayo. Ndio tunasema kama tunahitaji kwamba wafanye jitihada yao yote.
Isikuwe juma wala majuma, hapana, sababu tutaikala si pekee pekee na tutembea mwile barabara. Sisi tuko wa civil, mambo ya vita tunakutana kama ni politiki iko ndani, tunaona kama tunakufa buriburi si wengine, na tunaenda mpaka hivi mpaka siku gani? Tutasema kama ile barabara tunaomba government yetu kwa haraka sana, tunasema kwa haraka sana, hatubembeleze, ni haki yetu. Kwa haraka sana barabara ifunguliwe, na kama waifungule wenyewe tutajitahidi saa vile raia sisi wenyewe tutafanya mbinu ziwezekanavyo na tuone jinsi ya kupita mule barabara, sababu ni droit yetu si kama vile raia.
Na ni kufikia ushuhuda huo wa na ni kupitia ushuhuda huo ndiyo sina cha ziada. Hii ni Kuna Nini News na mimi ni Mseke Dide ninayekutakia kila laheri. Ninaomba mchango wako wa kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike na kushare, bila kusahau comment yako ndogo chini ya video hii. Asante. Hadi tutakapokutana tena hewani, kwaherini.